This child together. You see, it doesn't have to be toxic for you to.
So what's that? It's conscious uncoupling?
So do you think you would work with Otile Brown again if things were different right now?
They try to open up the Dutch via another route. Iniesta's in the middle all alone. If Fernando Torres can find him, it's stabbed away uncomfortably to Fabregas. Surely now, Spain have won the World Cup for the first time in history. Andres Iniesta has broken Dutch hearts with the goal on 116 minutes that promises to say Viva España for the first time ever. Fabregas slides it through and Andres Iniesta blasts it beyond Martin Stekelenburg.
Please talk to His Highness. Please let him know that this was your idea. My lady.
Eileen, I've gone out of my way to help you win his heart. And now you're blaming your mistakes on me?
My lady, what are you saying?
I just met Lady Betsy of Greenhill. Do you know who she looks like?
Do you feel nothing for me, Betsy? Is he the only one you'll ever have eyes for?
My king, I heard ladyship escaped from her cell. What's more, before she left, she killed Kieran.
What did you say? My brother's dead?
Yes.
Sahla, ni fahari yangu kuungana nawe Alhamisi hii ya tarehe 13 mwezi wa Septemba mwaka 2022. Hujambo na karibu. Natumai siku yako ama dhuhuri yako inakuendea bomba mtazamaji. Karibu nikufahamishe taarifa za Kurunzi Mashinani. Mimi ni Khalid Abdullahi, mwenzangu wa lugha ishara ni Susan Thuku. Natumai utakuwa nami hadi tamati. Karibu. Halmashauri ya nafaka na mazao imezitaka kampuni za utengenezaji bidhaa na uuzaji kuwasilisha maombi ya zabuni za usambazaji mbolea iliyopunguzwa bei na serikali. Mkurugenzi mkuu wa halmashauri hiyo Joseph Kimote amesema mbolea hiyo itauzwa kwa wakulima wa kahawa na majani chai ambao si wanachama wa shirika la ustawi wa majani chai au lile la wakulima wa kahawa.
Halmashauri ya mazao na nafaka inasema kufikia sasa imesambaza magunia 307,200 kati ya magunia 426,000 ya mbolea aina ya DAP iliyopunguzwa bei. Shehena hiyo ni sehemu ya magunia milioni 1.4 ya mbolea ya aina mbalimbali iliyotolewa na serikali chini ya mpango wa ruzuku wa shilingi bilioni 3.55.
Serikali sasa inazitaka kampuni za utengenezaji na uuzaji bidhaa kuwasilisha maombi ya zabuni za kusambaza mbolea itakayotumika katika upanzi na kwenye mimea ambayo tayari iko mashambani. Wakulima wa kahawa na majani chai waliosajiliwa na ambao si wanachama wa shirika la ustawi wa majani chai au lile la wakulima wa kahawa watanufaika na mbolea hiyo. Haya yanajiri siku chache baada ya serikali kutangaza kuwa inakadiria mikakati zaidi ya kutoa ruzuku zaidi ya mbolea. Ruzuku hiyo ya serikali inapania kupiga jeki upanzi wa mimea ya chakula kwenye eneo la ekari milioni 1.4 wakati wa msimu wa mvua ya vuli. Hii ndiyo awamu ya pili ya ruzuku ya mbolea mwaka huu baada ya hazina kuu kutoa shilingi bilioni 5.7 kwa lengo la kupunguza bei ya mbolea ambayo ilikuwa imeongezeka hadi takriban shilingi 7,000 kwa gunia la kilo 50. Halmashauri hiyo inasema inapania kuhakikisha bei ya mbolea haipiku shilingi 3,500 kwa gunia la kilo 50 ili kupunguza gharama ya uzalishaji.
Na mtazamaji, katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya Daktari Rashid Aman amesema hakuna visa vya maambukizi ya ugonjwa wa Ebola vilivyonakiliwa humo nchini kufikia sasa, akisema hatua zimechukuliwa za kukabiliana na uwezekano wa maambukizi hayo. Haya yanajiri huku waziri wa afya nchini Uganda Jane Ruth akiambia mkutano wa mawaziri wa afya uliofanyika nchini Uganda kwamba tayari Uganda imeweka maabara ya kisasa kupima virusi vya ugonjwa huo hatari.
Serikali imesema nchi hii imejitayarisha ipasavyo kukabiliana na mikurupuko ya magonjwa ikiwemo ugonjwa wa Ebola. Katibu mwandamizi Daktari Rashid Aman amesema hatua zimechukuliwa ili kukinga wananchi dhidi ya maambukizi hayo.
That we are well prepared for Ebola for many reasons. Number one, we have been preparing for Ebola for a long time. Before COVID-19, we had the Ebola outbreak in West Africa. We had very strong teams that were set up. We even sent teams to West Africa during that Ebola outbreak to support them. So we have standing teams that are well versed in Ebola management. We also have a very strong disease surveillance units within the ministry.
Huku Nairobi ikiwa katika hali ya tahadhari, Uganda inasema imechukua hatua kabambe kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo. Shirika la Afya Duniani likishirikiana na kituo cha kudhibiti magonjwa barani Afrika lilifanya mkutano na washikadau kubadilishana mawazo kuhusu jinsi ya kukabiliana na Ebola miongoni mwa magonjwa mengine yanayoambukizwa kwa urahisi. Walikubaliana bara hili libuni hazina ya dola milioni 3 za Marekani kujenga maabara ya kutoa mafunzo kwa wanasayansi wa Afrika. Walikubaliana kuwa kuna haja ya kutoa msaada wa kiteknikali ili kuwezesha mataifa yenye athari ya maambukizi kuweka maabara katika maeneo yenye athari kubwa ya maambukizi.
Mtazamaji, sasa tuelekea mahakamani ambapo kiongozi wa mashtaka ya umma Nurdin Haji amefutilia mbali kesi ya ufisadi inayohusisha shilingi milioni 19 dhidi ya waziri mteule wa utumishi wa umma na masuala ya kijinsia Aisha Jumwa. Jumwa alituhumiwa kwa kupora pesa za hazina ya ustawi wa eneo bunge la Malindi. Haya yanajiri huku kiongozi wa mashtaka ya umma pia akisimamisha kesi ya ufisadi ya shilingi milioni 400 dhidi ya aliyekuwa mkurugenzi wa kampuni ya Kenya Power Ben Chumo na watu wengine 10 kutokana na ukosefu wa ushahidi.
Kesi dhidi ya washtakiwa wenza wanane itaendelea. Jumwa hata hivyo angali anakabiliwa na mashtaka ya mauaji pamoja na mlinzi wake Geoffrey Okutu kufuatia kifo cha mwanaume mmoja wakati ghasia zilipozuka kwenye uchaguzi mdogo wa wadi ya Ganda mwaka 2019. Kesi ya ufisadi wa shilingi milioni 400 dhidi ya mkurugenzi wa kampuni ya Kenya Power Ben Chumo pia imeondolewa na mkurugenzi wa mashtaka ya umma kutokana na ukosefu wa ushahidi. Chumo na watu wengine 10 walikuwa wanakabiliwa na mashtaka ya kuhusiana na usambazaji wa mtambo wa transformer uliokuwa na itilafu wa shilingi milioni 400. Hatimaye, Hakimu Thomas Nzioki amemwamrisha kiongozi wa mashtaka ya umma kuwasilisha ombi rasmi ya kutaka kuondolewa kwa kesi ya ufisadi wa shilingi milioni 80 dhidi ya aliyekuwa gavana wa Samburu Moses Lenolkulal. Hii inafuatia ombi la kutaka kubatilishwa kwa mashtaka hayo.
Serikali ya kaunti ya Samburu imesema hakukuwa na dosari wakati wa ununuzi wa bidhaa na kwamba hakuna fedha zilizopotea kwenye kandarasi hiyo. Wakati huo huo, Lenolkulal aliruhusiwa kuchukua pasipoti yake baada ya kusema ananuia kusafiri nje ya nchi kwa masomo yake mnamo tarehe 4 mwezi Novemba na kurejea nchini tarehe 12 mwezi Novemba mwaka huu. Mahakama ilimwagiza Lenolkulal kurejesha pasipoti hiyo tarehe 22 mwezi Novemba mwaka 2022.
Na mtazamaji, wabunge wametaka kutokuwa na upendeleo wakati wa shughuli ya kuwasaili mawaziri wateule itakayoanza Jumatatu tarehe 17 mwezi huu. Kamati ya uteuzi ikiongozwa na mwenyekiti wake Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula iliidhinishwa siku ya Jumatano na imepewa jukumu la kuwasaili mawaziri 22 walioteuliwa na rais kwenye shughuli itakayokamilika tarehe 28 mwezi Oktoba.
Shughuli ya kuwasaili mawaziri wateule sasa inatarajiwa kuanza baada ya bunge la kitaifa kuidhinisha majina 15 ya wale watakaohudumu kwenye kamati ya uteuzi. Kamati hiyo ambayo imechelewa kwa muda wa wiki moja itaanza shughuli yake ya kuwasaili mawaziri walioteuliwa na rais kutoka Jumatatu wiki ijayo kwenye shughuli itakayokamilika tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka 2022.
We treat and consider all matters that shall come.
Huku wakiwaidhinisha wale watakaohudumu kwenye kamati hiyo, wabunge wametoa wito wa kutokuwa na upendeleo kwenye shughuli hiyo.
Even as we settle down and we have the House Procedures Committee, let us hasten to amend our standing orders to ensure that these cabinet secretaries don't grow horns as soon as they are appointed. And they must know that the people who have vetted them, the people who have approved them, reside in this house.
That even as we look at the suitability or otherwise of individual persons who have been nominated by the president, you need to look at the whole package first in context. In context. Does it meet the tenets of the Constitution?
Baadhi ya wabunge wameelezea wasiwasi wao kuhusiana na maadili ya baadhi ya mawaziri wateule, ikitaka kamati hiyo kutelekeza jukumu lake kwa kuzingatia maslahi ya mwananchi.
If the president brings the names of persons who in the wisdom of this house don't pass the suitability test, we are not trying to dictate the president on who to appoint. No. Far from it. We are simply telling the president that please, you have the time to go back and pick from amongst 25 million or so Kenyans those who can pass the test.
Bunge limeidhinisha wanachama 21 wa kamati ya uchaguzi ambayo jukumu lake pia ni kuhakikisha kuna uwakilishi katika kamati 43 za bunge. Haya yanajiri huku mirengo yote ya kisiasa ikitaka shughuli hiyo kuwa ya haki, hususan kwa kuhakikisha kuna usawa wakati wa kuwateua wawakilishi wa kamati mbalimbali za bunge.
This committee is to ensure that no member sits in more than one of those committees. Public Accounts Committee, if you are in the Public Accounts Committee, then now forgo budget, forgo finance, forgo transport, forgo energy. So don't put park and then you put budget. No one can give you that. Honestly, if that list comes to this house, members will have a problem with that.
Wakati wa vikao hivyo, bunge lilibuni ratiba ya vikao vya kwanza vitakavyokamilika mwezi Disemba.
Tukiachana na hayo, mtazamaji, serikali za kaunti sasa zinaimarisha usambazaji wa chakula cha msaada wakati huu ambapo mamilioni ya Wakenya wanaathirika pakubwa na njaa, huku hali ya ukame ikiendelea kukithiri nchini. Kwenye kaunti ya Isiolo, zaidi ya familia 24,000 zitanufaika na msaada wa chakula, huku maafisa wa utawala wakitafuta suluhu ya kudumu wa tatizo hilo. Kwa sasa takriban Wakenya milioni 4.3 wanasemekana kukumbwa na baa la njaa, huku idadi hiyo ikitarajiwa kuongezeka.
Kulingana na halmashauri ya kitaifa ya kabiliana na ukame nchini, kaunti ya Isiolo ni miongoni mwa kaunti 10 zilizoathirika pakubwa kutokana na ukame. Katika juhudi za kukabiliana na hali hiyo, serikali ya kaunti hiyo sasa inatoa chakula cha msaada kwa zaidi ya familia 24,000, mpango ambao gavana wa kaunti hiyo Ibrahim Guyo anasema utaendeshwa sawia na usambazaji wa maji hadi hali itakapoimarika.
Aidha, gavana huyo amesema ipo haja ya kutafuta suluhu kudumu badala ya kutegemea misaada.
Tumetumia officers wetu wa agriculture watuelezee sehemu gani tunaweza panda mimea gani ndio ili tuweze kutoka katika hii hali ya nini ya janga la nini la njaa. Na mimi niko na uhakika kwa miaka 2 ijayo, ile miaka kati tutaweka Isiolo County itakuwa food secure.
Kwingineko, gavana wa Mandera Mohamed Khalifa sasa anasema hali ya kiangazi katika kaunti yake imesababisha kufariki kwa mifugo kadhaa ambayo ni tegemeo la wakazi wengi.
There is a need to take urgent contingency measures, including water supply to schools and contemplating food supply to 41 boarding schools and over 300 Cholif ECD centers in our county. We have appealed to the national government and development partners to supplement our effort in this regard.
Huko Makueni, gavana Mutula Kilonzo anasema juhudi za pamoja miongoni mwa wadau zinahitajika kote nchini ili kukabiliana na hali ya kiangazi.
Tumewauliza sub-county teams wawe na namba ama mahali ambapo Wakenya au wale ambao wameathirika wanaweza kuwapata, waseme kuna familia ambayo leo wamelala njaa, ili tuweze kuwa na kitu kinaitwa response haraka iwezekanavyo.
Wakati huo huo, gavana wa Samburu Lati Lelelit amedai zaidi ya watu 157,000 wanakumbwa na baa la njaa, huku takwimu zikionyesha kuwa watu 5 kati ya 10 wameathirika pakubwa. Leleit aliongeza kuwa katika sehemu ya Samburu Kaskazini, wanafunzi ndio waathirika wakubwa wa uhaba wa chakula. Yanajiri haya huku baadhi ya wabunge wanawake kutoka maeneo yaliyoathirika na ukame sasa wakitaka agizo la kufungwa kwa laini ambazo hazijasajiliwa kusogezwa mbele, wakidai wengi wa waathiriwa wa ukame hupokea pesa za misaada kutoka kwa serikali kutumia rununu.
When you tell them you want to disconnect their phone, they have no idea. Please give us time. Let this season pass.
You know, when drought happens, the families move as well with their kids. So less population will now force the teachers to also be withdrawn, and we are not ready for such.
I think we need to stop everything else and bring all the efforts together to intervene so that we can save lives.
Mtazamaji, Naibu Rais Rigathi Gachagua siku ya Jumatano alifungua warsha ya siku 3 ya jopo kazi lililoundwa kutathmini upya mtaala mpya wa elimu wa CBC. Akizungumza katika hafla hiyo iliyoandaliwa katika eneo la Karen, kaunti ya Nairobi, Gachagua alisema kuwa ana imani kuwa jopo kazi hilo la watu 49 litazindua mikakati wa pamoja ambao utalainisha mtaala huo, huku akisema serikali itashughulikia upya uhamasisho wa walimu nchini.
Jopo kazi lililoundwa kushughulikia mabadiliko ya elimu limekutana leo jijini Nairobi ili kuchanganua hatua zilizopigwa katika sekta ya elimu. Naibu Rais Rigathi Gachagua alitoa changamoto kwa jopo hilo litakalopokea maoni kuhusu mfumo mpya wa elimu kuhakikisha kuwa wanatekeleza shughuli hiyo ipasavyo ili kutoa mustakabali wa elimu humo nchini.
This country is a democratic country. Everybody has a right to say what you want. Talk to everyone. Talk to the unions. Talk to KEPSHA. Talk to KESHA. Talk to the teachers in primary schools. Talk to people in ECD. Talk to the private schools. Talk to people in special schools. Talk to anybody who cares to say something about education.
Aidha, naibu rais alisema ana imani kuwa Profesa Raphael Munavu ataongoza jopo kazi hilo vyema.
We want to assure the country that the Working Party plans to visit and to vigorously engage stakeholders and key players and experts within all the 47 counties.
Aliwahimiza wale walio na pingamizi na mfumo huo kuwasilisha maoni yao kwa jopo kazi hilo.
And I also ask the people of Kenya, please don't stay at home and criticize the recommendations when they are pronounced, yet you are not available to come and say something.
Kuhusiana na uhamisho wa elimu, Gachagua alisema serikali inapania kukutana na wadau ili kujadiliana swala hilo.
The Ruto administration is for a strong family unit to keep families together, especially more so of those teachers and those Kenyans who are headed to retirement. We want to assist them to prepare for retirement.
We'll be engaging with the TSC next week so that the issue of delocalization is dealt with once and for all.
Waziri wa elimu anayeondoka Profesa George Magoha alipongeza serikali ya Kenya Kwanza kwa juhudi za kuboresha mfumo wa elimu, huku akilitaka jopo kazi hilo kuhakikisha kuwa wanaafikiana kuhusu mfumo bora kwa manufaa ya wote.
In order to assist His Excellency the President in doing what he has to do, more specifically with the basic education sector, can we go into the unknown, get results, analyze them, and take them to him? Don't start from an answered point of view where now you are working from what you want to bring to him. You shall not have helped him.
Jopo kazi hilo limeandaa warsha ya siku 2 ya kujadili masuala ya elimu, ikiwemo kubuniwa kwa mpango wa utendakazi wake katika kipindi cha miezi 6.
Na mtazamaji, tukisonga mbele, serikali imeweka mikakati ya kuhakikisha kuna mfumo bora wa huduma za afya nchini. Akiongea jijini Nairobi wakati alipoongoza warsha kuhusu afya, katibu mwandamizi wa afya Rashid Aman ametoa wito kwa washikadau kushiriki katika kubadilishana mawazo, changamoto na athari zinazokabili utekelezaji wa mpango wa afya kwa wote.
Kwenye warsha ya kila mwaka kuhusu masuala ya afya inayowaleta pamoja mashirika mbalimbali yanayotoa huduma za afya barani Afrika, katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya Rashid Aman amesema wizara hiyo imebuni mfumo wa kutoa huduma za afya kupitia mpango wa afya ya kijamii nchini.
Primary healthcare is really the foundation for any successful health service delivery, and in particular for UHC, where we want no one to be left behind. We want to reach everyone. We want to have services that will one, inform and educate people about their health care, cultivate a sense of seeking good health throughout your life.
Aliongeza kwamba kuna haja ya kuwepo vifaa vya afya vya gharama nafuu, akisema asilimia 70 ya vifaa hivyo ikijumuishwa dawa huagizwa kutoka nje, huku Kenya ikisimamia kati ya asilimia 20 na 30 ya soko hilo.
We procure many of our drugs from outside. We have a fairly good pharmaceutical manufacturing capacity, but we still only control about 20 to 30% of the market.
Katibu huyo mwandamizi amesema wanatathmini uwezekano wa kuhakikisha taifa hili linatengeneza chanjo zote.
We are looking as a government at BioVax not only for manufacturing of COVID-19 vaccines, but in general improving our capability to manufacture all types of vaccines. We use a number of vaccines in large numbers during, for early childhood to vaccinate people, and that's one of the things that we also want to do.
Mkutano huo unanuia kubuni njia ya kushirikiana na mashirika ya kidini ya kutoa huduma za afya ambayo sasa ni asilimia 40 ya mfumo wa afya barani Afrika.
Huku mtindo ya maisha ikiendelea kubadilika kila uchao, watu wengi nchini China wanatumia teknolojia ya kisasa kutekeleza kazi mbalimbali, hususan kazi za nyumbani, wakitumia muda mfupi kutekeleza kazi hizo. Katika makala yetu ya leo kuhusu Ifahamu China, tunaangazia jinsi teknolojia ya kisasa imechangia ukuaji wa uchumi nchini China, almaarufu uchumi wa wavivu.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Wakati watu wakiwa tayari zaidi kulipa ziada kwa ajili ya unafuu, huku kasi ya maisha ikiongezeka, uchumi wa wavivu unaozingatia mahitaji ya watu ya maisha bora zaidi, ya utulivu na rahisi unashamiri nchini China. Kinachoitwa uchumi wa wavivu kunamaanisha aina mpya ya mahitaji ya wanunuzi ambayo kwa asili inaokoa muda, nguvu kazi na ni rahisi. Leo watu wanatumia muda mwingi zaidi kazini, kusafiri na maisha ya kijamii.
Na kinyume chake wanaona vigumu zaidi kutumia muda wa kufanya manunuzi, kupika na kusafisha nyumba. Cai Jing ni mfanyakazi wa ofisini, muda mwingi kazini akiangalia skrini ya kompyuta inayofanya macho yake kuwa makavu. Hivyo mara kwa mara anatumia kifaa maalum cha mvuke kukanda macho ili kupumzika. Cai pia mara kwa mara ananunua vyakula vilivyopikwa tayari, kwa kuwa inachukua dakika karibu 20 kuandaa mlo wa usiku kwa kutumia vyakula ambavyo vimeshapikwa. Mbali na hayo, anatumia mashine ya kisasa ya kuchapisha kazi za mtoto wake za nyumbani, na mashine ya kisasa ya kufua na roboti ya kupiga deki vinafanya kazi nzuri wakati anafuatilia kazi za nyumbani za mtoto wake. Hayo ni maisha ya kawaida kwa Wachina wengi. Takwimu kutoka Shirikisho la Kimataifa la Takwimu zinaonyesha kuwa China inazalisha zaidi ya vifaa milioni 220 vya kisasa mwaka 2021. Namba hiyo inatarajiwa kupita milioni 260 mwaka 2022, ikiongezeka kwa asilimia 17.1 ikilinganishwa na mwaka jana muda kama huo, na itakaribia milioni 540 itakapofika mwaka 2025. Uchumi wa wavivu pia unachochea ukuaji wa soko dogo. Mpaka sasa China ina zaidi ya kampuni 66,000 zinazojihusisha na bidhaa za vyakula vilivyoandaliwa kabla. Kati yao zaidi ya 1,020 ni mpya zilizosajiliwa mwaka 2022 kwa mujibu wa takwimu kutoka Tianyancha.com, jukwaa la maulizo ya kibiashara. Chapa za kampuni za usafi zinaendelea kukua zikiongezeka kutoka 15 mwezi Januari mwaka 2021 mpaka 108 mwezi Juni mwaka 2022, ikionyesha mwelekeo mzuri wa kampuni za kuwafanya usafi nchini China. Takwimu kutoka Tianyancha.com pia zinaonyesha kuwa hafla 113 za ufadhili zikihusisha kiasi cha yuan bilioni 44 kwa roboti zinazotoa huduma zilifanyika mwaka 2021. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine mengi yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Na makala hiyo ya Ifahamu China inatukamilishia Kurunzi Mashinani siku hii ya leo. Nasema shukran sana kwa wale wote waliofanikisha. Shukran sana wewe pia mtazamaji kwa muda wako, na kusihi usiende mbali, kwani mwenzangu Gladys Mungai yuko studioni kukuletea tamrini Alhamisi ya leo. Kwa heri, mimi ni Khalid Abdullahi, mwenzangu wa lugha ya ishara ni Susan Poko.
Do you have a news story to share with KBC? Get in touch swiftly on email news@kbc.co.ke or call 0723 892 654 or 0734 780 124.